Peter Revington Chua, ni meneja ya kitengo cha bandari wakala wa vipimo. Na wakala wa vipimo ni taasisi ambayo inahusika katika kusimamia na kuhakikisha kwamba inalinda mteja katika masuala ya vipimo. Lakini jinsi gani tunajihusisha sasa na maonyesho haya na hasa katika nchi za kusini mwa Afrika, kusini mwa SADC, ni kwamba wakala wa vipimo ni mojawapo ya wajumbe ambao wanashiriki katika mkutano wa SADC. Na katika mahusiano haya au mashirikiano haya ni kwamba kuna miongozo mbalimbali ambayo inatoka katika nchi za SADC kuhusiana na vipimo ambayo inafanya kuwe na harmonization, kuwe na usawa katika sheria zetu. Na hizo sheria za vipimo zikiwa na usawa ni kwamba zinamsaidia manufacturer au waundaji au watengenezaji wa hizi bidhaa kuweza kuuza hizo bidhaa katika nchi ambazo zilizoko kusini mwa Afrika bila kuwa na vikwazo. Na ufungashaji wa hizi bidhaa una mwongozo fulani ambao imetolewa na SADC, na pia wakala wa vipimo, hiyo miongozo tunatoa elimu kwa wazalishaji wetu ili wanapofuata hiyo miongozo basi watakuwa na uwezo mkubwa wa kuuza bidhaa zao katika nchi ambazo ni wanachama wa SADC. Kabisa ningetoa wito kwa wazalishaji wa viwanda kwamba wakiwasiliana na ofisi za wakala wa vipimo basi wanaweza wakapata hiyo miongozo ili waweze kupata huo uelewa wa jinsi ya kufungasha hizo bidhaa na zaidi ya hapo kuondoa vikwazo vya hizo bidhaa kushindwa kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Kwa hiyo wakija watapata hiyo miongozo, watapata hiyo elimu, na wakifungasha katika ubora huo basi ni hakika kwamba masoko haya ya nchi zetu za kusini wanaweza wakauza na kuongeza mtaji yao, ili bidhaa zao ziweze kuendana na miongozo mbalimbali ya SADC, na kwa kufanya hivyo kuondoa vikwazo vya kibiashara na vikwazo vya kiufundi, na bidhaa hizo ziweze kupata masoko hata kwenye nchi zote za kusini mwa Afrika. Mtangazaji, kwa watu wa mikoani tunatoa wito pia kwamba ofisi zetu za wakala wa vipimo ziko katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo wakipata nafasi wanaweza wakakaribishwa wakafika katika ofisi zetu za vipimo na wakapata maelezo na miongozo hiyo mbalimbali ili kuweza kupata elimu na uelewa wa jinsi ya kuweza kutumia hiyo miongozo ili bidhaa zao ziweze kuvuka mipaka na kwenda kwenye nchi mbalimbali.